E bana, mambo vipi? Naitwa SK Magic. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2013, tulikuwa tunasafiri, wakati huo tupo kwa bibi, ilikuwa Kilosa, Morogoro Kilosa. Kuna mtaa fulani unaitwa Magomeni Kiangayanga. So mimi ni mzaliwa wa Morogoro, Mpogolo. Yeah. So wakati ule nakumbuka bibi alikuwa anatoa mahindi nje, maona wakati tunafunga funga mizigo namna gani vipi kuondoka kusafiri. Kuna blessings zile za bibi. So bibi alikuwa na blessings zake, si unajua. So alitoa mahindi akasema mnaweza mkabeba naye mahindi mkaondoka nayo, lakini father and mother so wakasema no, chakula mbona kina utoshelezo au hii naona nahisi kama hakuna uhitaji na hiki chakula. Mahindi yana tumetosheka nayo. So lakini kama bibi hakuwa kama ameridhika kile kitu, unajua. Baada pale tukaanza safari. Tumeanza safari, nakumbuka ilikuwa majira ya saa 12 alfajiri. So asubuhi tumeanza safari, tumepanda gari moja Tomorrow Best, noma sana bana. Nakumbuka ile safari ilikuwa na mauzauza sana njiani. Tukafika Mikese. Kabla ya kufika Mikese, dereva akasema da, bana, mimi tairi kama ile gari tairi kama alinizishi, naomba munibadilishie tairi. Umeona? Lakini kama wale jamaa wakawa kuna mwingiliano fulani hivi kama ulikuwa noma. Kwa dereva akasema mnabadilisha tairi au badilishi? Umeona? E bana, mule kulikuwa kuna mdogo wangu mmoja wa kike. Unajua siku zote watoto wadogo wanakuwa kama na miracle, wanakuwa kama na miujiza fulani hivi, maono ya mbali. Dogo akasema, akamwambia bi mkubwa, akamwambia bana, naona kama gari itapinduka mbele, kama tutapinduka na gari hivi. Bwana, ile neno lilinitisha sana. Nikafikiria mara mbili mara tatu, nikasema kweli tutapinduka, ngoja kwanza ninyamaze. So nikanyamaza, nikasikilizia. E bana, tukaondoka pale kipande kile, tukasogea tunakaribia Mikese. E bana, Mungu kama amepanga ufe hiyo siku basi unakufa, lakini kama amekupangia tu uishi usurvive, utasurvive. Bwana, ikatokea ajali moja kubwa sana. Huwezi amini, ile gari ilipinduka mara tatu, ilipinduka mara tatu ile gari na noma sana. Kwa mara ya kwanza nashuhudia watu wanalia kwa vilio vya uchungu. Isitoshe kuna mama alikuwa ananyonyesha mtoto wake mdogo sana. Yule mama alichomwa na chupa ya kioo cha nyuma kile cha gari, yale magari makubwa mnadhani mnayajua. So kile kioo kikaja kikamchoma mgongoni humu, kikatokea kwenye ziwa la kushoto hapa. Lakini yule mtoto kile kioo hakikumkata kabisa. So nakumbuka nilikuwa kwenye kile kiti, ile siti ambayo nimekaa ule wakati nilikuwa nasikia maumivu ya ajabu sana nilipozinduka kwenye mshtuko wa ghafla. Pembezoni mwangu kuna mtoto mdogo hapa, nikiutoa ule mguu, huu mguu wangu nikiutoa hapa itakuwaje haya maisha ya huyu mtoto? Kwa sababu nikitoa mguu kidogo, huyu mtoto hatakuwa kwenye hali salama. Hivi ingekuwa wewe ungefanyeje? Viatu vyangu vingekutosha au vingekupwaya?